Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nguzo ya al-ihsan, tukiwa tumeshaeleza kuhusu ihsan, maana yake na tauba na sharti zake na maadui wanne na vipi namna ya kuhifadhi na kuzidhibiti viungo vyetu. Tukazungumza na elimu na namna yake ama athari yake katika kujenga personality ya Muislamu, athari ya maasi kwa elimu na athari ya taa kwa elimu, na mpaka mwisho hapa tulipofikia tukazungumza kuhusu nyadhifa za wakati ambazo kwamba yani kila wakati tufaa tutumie kwa hali gani. Leo tutazungumza kuhusu adabu almutaallimi ma'a muallimihi, adabu za mwenye kusoma mwanafunzi pamoja na mwalimu wake. Ni zipi adabu za mwanafunzi mutaallim, mwenye kutaka kusoma student, na mwalimu wake? Na haya ni maudhui marefu, Alhabib amezikusanya katika adabu 12, lakini ni maudhui marefu. Kuna vitabu haswa vimetungiwa kuhusu namna ya kutafuta elimu. Kuna adabu za mwanafunzi pamoja na mustadhi wake, adabu na mwanafunzi katika kusoma kwake, adabu za mwanafunzi na vitabu, adabu za mwanafunzi na namna ya kusoma, na mengi katika bahari kama hii. Vitabu kama mfano adab ta'limu almutaallim, tariqa taallum. Hiki ni kitabu chenye baraka katika masala kama haya, na kitabu ambacho kwamba kimetungwa na Sheikh Uthman Hidig, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Somalia. Ametunga kitabu kinaitwa An-Nasaih al-Mursala ila Tulab al-Ilmi lillahi wal Akhirah, na hiki kitabu tumekisherehesha kwa episode takriban 18, ambaye kwamba atapendelea kufuatilia kujua kuhusu adabu za mwanafunzi, basi aweza kwenda kuzitafuta kwenye YouTube, kwenye channel yetu atapata adabu za mwanafunzi. Al-Habib asema ya kwanza adabu mwanafunzi pamoja na mwalimu wake, amsema an yabda'ahu bitahiyati wassalam, amwanzie kwa kumwamkua na kumsalimia. Yani usingoje ustadhi wako akusalimie wewe, bali wewe ukimwona ustadhi wako kwa mbali ameingia, ndio yuingia shule, yuingia darasani, kokote anapoingia wewe umfuatilie, upatilize kwenda kumsalimia na kumwamkua. Usisubiri yeye ustadhi akuje kuamkua. Na tukizungumza mwalimu, tutazungumza mwalimu yoyote, si lazima ati mwalimu awe mwalimu wa madrasa peke yake. Mwalimu wa madrasa ahitaji heshima zaidi, lakini hata mwalimu wa shule. Na haya ndio mapungufu yetu sisi kama Waislamu, tudhania kwamba hawa walimu wa shule hawastahiki heshima kutoka kwetu, kwa sababu watufundisha masomo ya dunia kama ni science na maths, kwa hivyo hastahiki heshima. La, anayekufundisha chochote katika elimu astahiki heshima ya hali ya juu kutoka kwako wewe. Adabu hizi zamhusu yule na zamhusu kwa zaidi mwalimu wako katika madrasa na kadhalika mwalimu wako katika shule. Usimdharau, usiwe na jeuri na kibri mbele yake. Isiwe ni ada kwetu sisi kwamba watoto wa Kiislamu wasumbufu shule. La, bali lazima tujipambe na sifa nzuri ambazo kwamba yule mwalimu at least atavutika na tabia za watoto wa Kiislamu, angalau zitakuwa ni njia moja katika njia za dawa. Kwa hivyo Al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu akisema, man allamani harfan sirtu lahu abdan, yeyote atakayenifundisha mimi herufi moja, mimi nitakuwa ni mja kwake yeye, nitakuwa ni mtumwa wake mimi. Harufu moja. Vipi anayekusomesha masomo kadha wa kadha kuanzia 1 mpaka 8 mpaka secondary, wote wanastahiki heshima kutoka kwetu na wanastahiki takdir. Asema kwanza ni kumwanzia kwa salamu, kumwamkua na salamu. Pili, an yuqallila alkalama baina yadayhi illa li darura, afanye uchache kuzungumza mbele yake isipokuwa kwa dharura. Yani sio kila saa yani amzungumzisha ama ongea na ustadhi, la, mpe nafasi ustadhi, mpe kidogo privacy, mpe heshima. Alla yatakallama illa jawaban ala ustadhihi idha saala, asizungumze katika darasa isipokuwa kwa kujibu suali la ustadhi wake ikiwa amemuuliza. Ikiwa ustadhi ameuliza ama mwalimu ameuliza ndo ujibu, lakini sio wewe Waparuka paruka kila saa, wapayuka payuka, wazungumza kila dakika. La. Alla yasala, asiulize, hata yastadhina biadab, paka atake ruhusa kwa adabu, yani achukue ruhusa kutaka kuuliza swali ndio aulize. Haya yote ni mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Alla yuaridahu, asimpinge, wala yushira bikhilafi ra'yihi walau kana sadiqan, wala asiashirie kwa rai ama opinion ambao kwamba ni kinyume na opinion na shekhe lake, hata kama ni mkweli. Hii haina maana kuficha haki, hii ina maana kwamba kuwa na adabu. Ama uko na rai khalifu rai ya shekhe wako, usiwe ni moja kwa moja mbele ya wanafunzi wa confront shekhe. La, mpatie heshima ustadhi wako, angalia nafasi, angalia njia mzuri ya kumweleza na kumfundisha, kwa sababu ni mtu ana heshima juu yako, ana fadhila juu yako. Al-Imam Al-Hasan wal-Hussein, hawa mabwana wawili, masahaba wawili, siku walitaka kumfunza mmoja katika wazee ambapo walipokuwa anatawadhi anakosea katika kutawadhi kwake. Hawakuenda moja kwa moja, hawa wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamelelewa katika nyumba ya Mtume, Mtume akiwatendekeza, akiwabeba, akiwakumbatia, akiwapatia malezi ya hali ya juu. Hawa sasa walipomwona yule mzee anakosea katika kutawadha, hawakwenda tu moja kwa moja wakamwambia shekhe, umekosea, si hivi. La, kweli kuko kukosoana, lakini kwa adabu, kwa heshima, kwa njia mzuri. Wale wakina Saidina Hasan na Hussein wakamfuata akamwambia, ewe mzee wetu, mimi na ndugu yangu huyu twashindana kila siku nani atawadhi vizuri kuliko mwenzake, uweza kutuangalia kwa hukumu kati yetu? Yule mzee akapigwa, akawa na mshangao, akaambia tayib, tawadhini ni waone. Akatawadhi Saidina Hasan kwa namna inavyotakikana, akatawadhi Saidina Hussein kwa namna inavyotakikana kama ndugu yake. Basi yule akapata somo, akasema asanteni sana kwa kunifunza. Hivi ndio namna adabu, na njia nyingine nyingi, si lazima njia hiyo. Hivyo tano, usimpinge ustadhi wako wala usiashirie rai kinyume na rai yake, hata kama itakuwa rai yako ni ya kweli, ila kwa adabu, kwa njia nzuri, si mbele ya watu, kwa heshima. Alla yunaji jalisahu. Adabu ya sita ni kwamba asimnongoneze aliyokuwa karibu naye, alikaa naye katika kikao cha ustadhi wake. Tuko kwenye darasa, mkaa na mwenzako, ustadhi aendelea na darasa, mwalimu yuko shule anaendelea na class, wewe mkaa mnongoneza mwenzako, wazungumza na mwenzako, you don't pay attention to your teacher. No, haitakikani. Alla yatalaffata ila jihati al-yamini au shimal, asiwe ni mwenye kugeuka geuka upande wa kulia na upande wa kushoto. Na wanazuoni wa fani kama hii, nguzo ya tatu, nguzo ya ihsan, wanatuambia kwamba almultafit la yasil, mwenye kugeuka geuka hafiki. Nini maana mwenye kugeuka geuka hafiki? Kwamba wewe leo uko kwenye darasa fulani waanza kusoma, kesho usikie kwa darasa lingine la ustadh mwingine ushakwenda kwake, hili ulisahau, kesho kutwa usikie unakwenda kwa mwingine. Yani wewe wageuka, huna mwelekeo, hujui uenda wapi, leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Hafiki mtu kama huyu. Na hii ni kama njiani, untoka wewe watoka hapa waenda sehemu fulani, ikiwa wewe barabarani utakaa wageuka kulia ugeuka kushoto, hautafika kule unapokwenda. Ukigeuka kulia umeona kitu fulani utakaa kidogo, ukigeuka kushoto umeona kitu fulani utazubaa nalo. Wa hakadha, muda utafika, utaisha na wewe hutofika unapoelekea. Hivyo usigeuke geuke, kuwa na msimamo, kuwa na mwelekeo. Umeamua kusoma kwa ustadhi wako, soma mpaka kimalizike, mpaka kieleweke. An yakuffa anil kalami ma'ahu idha adhhara malalahu, atosheke, ajizuie kuendelea na kuzungumza pamoja na ustadhi wake pindi akimwona ustadhi wake amedhihirisha kuchoka. Maanake mwalimu huchoka. Mtu mwalimu labda yuko class kuanzia asubuhi imfika saa 9, wewe ukaja ukaanza kumuuliza maswali humalizi. Swali hili limalizika, la pili, la tatu, na ukimwona hakujibu humpi udhuru. Ukimwona ustadhi wako, mwalimu wako shule ameonesha kuchoka, usimkathirishe, usimthakilishe kwa majibu, kwa maswali. Na hii hata kwa social media, sio umeona umemtumia mwalimu wako swali hajakujibu ukaanza kumdhania vibaya, mbona hajibu, ni kana kwamba ule mwalimu hana kazi kwenye social media nkaa kujibu wewe tu. La, ni wajibu wake kujibu swali, lakini kwa nafasi yake, kwa sababu ana majukumu mengine zaidi ya hayo. Utaona mtu atakwambia bana, ninamuuliza hakunijibu, ana madharau yule. Ushahukumu. Kwa na husnu dhann.
Mpe dhana nzuri. Hii social media intutolea kabisa husnu dhanni sisi. Namtumia na ikatoka blue tick mbili halafu hakunijibu. Kef. Wajuaje amefungua kwa bahati mbaya? Wajuaje alipofungua ataka kujibu akashughulishwa na jambo lingine? Mpe dhana njema tu, ambao tumtafutie ndugu yetu dhana nzuri, tumtafutie udhuru mpaka 70, na tukikosa udhuru kajani labda amefanyika hivi, labda amekosea hivi, labda, mpe dhana nzuri, mpe udhuru, mpe excuse. Unshindwa kupata excuse, sema huenda akawa ana excuse fulani mimi sijui, kwa sababu mimi na wewe lazima tujue kila kitu. Hivyo atosheke kuzungumza ikiwa ustadhi wake amedhihirisha kuchoka. Idha qama qama ma'ahu, adabu ya 9, pindi ustadhi akiinuka ainuke pamoja na yeye, wala yatba'ahu, asimfuate. Na hii ni mtihani. Unaweza kupata mwalimu asomesha shule, amaliza ameinuka, mwanafunzi amemfuata, amaliza kumjibu amfuata na mwingine, amaliza kumjibu amfuata. Mpe nafasi, ni mwanadamu kama mimi kama wewe. Amaliza kuswalisha atakuja na maswali 100. Taratibu, chunga wakati mzuri wa kumuuliza. Ni wajibu kuuliza, hatuna wengine wa kuwauliza kama si maustadhi, kama si walimu, lakini pia tuchunge nafasi yake, tuchunge hali yake, mood yake, na fikra zake ziko wapi wakati ule. Hayo yote ni katika adabu ya kukaa na mwalimu. Adabu ya 10 asema alla yusia bihi dhanna, asimdhanie dhana mbaya. Lini? Inda mushahadati ma ya'taqiduhu min af'alihi khata, anapoona kitu ambacho kwamba yeye yani katika vitendo vya ustadhi wake, kitu ambacho kwamba yeye anaitakidi makosa. Yani mimi naitakidi kitu fulani makosa, nikamwona ustadhi wangu yafanya, na simdhanie ubaya moja kwa moja, bali yasaluhu, bali ni amuulize ustadhi wake biadabin, kwa adabu, wayastafsiru, na aclarify amma ashkala alayhi, katika mambo ambayo kwamba yamemtatiza. Ni haki yako kujua, lakini kwa adabu. Ustadhi amefanya kitu, wewe waitakidi makosa, muulize kwa heshima, ustadhi, hii vipi, tumfundishwa hivi, mkuaje ni hivi? Atakujibu, atakupatia muono wake. 11, alla yaghiba bighairi udhrin an majalisi ilmihi, asitoweke, asighibu bila ya udhuru, pasina udhuru katika majalis ya ustadhi wake, yani halaka ya ilmu ya ustadhi, klasi ya mwalimu shule. Usiwe ni mwenye kuighibu, kutokuwepo, kutoweka bila ya udhuru ambao kwamba ni yenye kukinaisha ama na udhuru kisawasawa. An yafraha, ya 12, an yafraha bima yufrihu, afurahi kwa kile kinachomfurahisha ustadhi wake. Wayunkira ma yunkiruhu, akikanye na akiwache kile ambacho kwamba ustadhi wake hakipendi, ama akane kile ambacho kwamba ustadhi wake anakikana. Hizi ni adabu 12 kwa ufupi kuhusu adabu ya mwalimu, ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, na kwa urefu tumeyazungumza katika kusherehesha kitabu cha An-Nasaih Al-Mursala. Tuweza kurudi huko tukafaidika ikiwa yalozungumzwa ya faida insha Allah. Maudhui inayofuatia ni adabu suhba wal ukhuwa, adabu ya usuhuba na undugu. Adabu ya usuhuba na undugu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya ndugu yake, yani mtu yuko katika tabia ya rafiki yake. Khalil ni rafiki wa dhati. Almar'u, Mtume Saidina Mola amemuita Saidina Ibrahim Khalilur Rahman, rafiki yake. Saidina Ibrahim nickname yake ni Khalilur Rahman, yani rafiki wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tuambia kwamba mtu yuko katika dini ya rafiki yake, yani yuko katika tabia ya rafiki yake, tabia yake ni alikuwa na rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, aangalie mmoja wenu, achunge mmoja wenu, achunguze mmoja wenu, aangalie ni nani anakuwa na rafiki naye, ni nani anaunda urafiki naye. Yule mshairi asema anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa in anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yahtadi. Usiulizie mtu, uliza rafiki yake. Nataka kumjua fulani, uliza tembea na kina nani, watu fulani, watu wa mtaa fulani, wako kibaraza fulani, basi huyu ni mtu aina fulani. Kwa sababu kila mtu hufuata namna na nyanja na njia ya rafiki yake, hata kama ni kwa kadri ya ndogo. Lazima daima Mtume SAW ashatuambia kwamba marafiki mwema Kama hutopata ni kama mfano wa muuzaji udi, kama hutopata kununua kwake manukato, basi utatoka ukiwanukia. Nara yule rafiki mwovu ni kama yule mfuma vyuma, kama hautapata kutoboka kanzu yako na nguo yako kutoka kwake, basi utatoka na harufu yenye kunuka. Asema Alhabibu, idha talabta rafiqan, ukitafuta rafiki au sahiban au rafiki Kiswahili au sahiba, fara'i, chunga wujuda khamsi khisalin fihi, kupatikana vitu ama sifa aina tano. Yani ili uchague rafiki mzuri, tumesema kwamba tusifuate rafiki mabaya kwa sababu watatuangamiza, tufuate rafiki wazuri ndio tupate kuongoka pamoja. Safi rafiki ni yule ambaye kwamba anakuhimiza wewe katika taa. Rafiki anayekuzuia katika taa usimfuate. Rafiki ambaye kwamba mpita msikitini kwamba ukamwambia tuingie tuswali, akakwambia ngoja, akakwambia twende hivi tutarudi tufanye hivi, si rafiki mzuri. Rafiki ni kweli time ya swala sasa acha tuswali, hata kama tuchelewa lazima kwanza tuswali kisha tutakwenda katika barabara zetu. Huyo ndo rafiki mzuri utakayeandamana naye. Sasa vitu vitano, sifa tano ambapo kwamba zitakikana kwa rafiki ambaye kwamba wewe utaunda naye usuhuba au undugu au rafiki. Kwanza, al-aql, awe ni mtu ana akili, usifuate mpumbavu. Akili si kwamba akili mtu ni genius, lala. Akili ni yule mtu ambaye kwamba amejua madhumuni ya uwepo wake katika hii dunia, amejua umuhimu wa urafiki, amejua sehemu ya rafiki katika maisha yake. Hiyo ndo akili. Kwa sababu unaweza kupata mtu ana akili mjanja, lakini si rafiki yako, ni kukutumia wewe kwa mambo yake, akutumia wewe ili afiki katika mahitaji yake. Wewe ni kama ngazi kwake, ukishamaliza atakutupa tu ngazi kama ile. Al-aql, awe na akili. Kwa vipi usiwe unamfuata mtu mpumbavu mjinga? Ni yupi mjinga? Asema Habib, wa huwa alladhi la yura'i maslahata nafsihi, ni yule kwamba asojali maslaha ya nafsi yake. Mjinga yake hayajui, hayatambui, hayachungi maslaha ya nafsi yake. Vipi atachunga maslahi yako wewe? Fakaifa sayura'i maslahata sahibi. Mtu hayumo, hafikiri kujiendeleza yeye, hajifikiri kuendeleza la kimasomo, la kibiashara, la zozote, yupo tu yeye kama nasla bas, kama watu walivyo. Huyo hakusaidii. Tafuta rafiki atakayekuhimiza wewe katika mambo ya masomo, katika mambo ya dini, mambo ya biashara, wa hakadha. Jambo la pili, husnul khuluq, rafiki awe na tabia nzuri, mtu ambaye ana tabia nzuri. Jambo la tatu, as-salah, wema, wattaqwa, na uchamungu, mtu ambaye kwamba ana wema na uchamungu, mtu mwema ambaye kwamba ana uchamungu. Ya nne, al-adabu fil ilm, mtu mwenye adabu katika kutafuta elimu. Ya tano, az-zuhdu fi dunya, mtu ambaye kwamba hana pupa na dunia, kwa sababu rafiki alikuwa na pupa na dunia ni rahisi kukuuza, rahisi sana kukuuza. Ampata dili nzuri ambapo kwamba hata kama itakuwa ni ya kudhuru wewe, twende tuchape dili hii, muhimu afaidike yeye. Maana siku hizi marafiki walobaki wote marafiki wa maslahi. Hakuna marafiki ambaye kwamba yani yuko na wewe katika hali ya shida kama alivyokuwa na wewe katika hali ya faraja. La, akikuona umeingia shida shida, maana Hamza siku hizi hana fomu, maisha yake magumu, basi ashakuacha yeye. Yeye atafuta rafiki mwingine kama maisha yake mazuri, wa hakadha. Ankushiwa yule atakwenda kwa mwingine, atafuta maslahi yake. Basi ukipata rafiki mtu ambaye kwamba zimekusanyika kwake hizi sifa tano, basi lazimiana naye, kaa naye kwa wema, amiliana naye kwa uzuri. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mastahaba ithnani, hawatofuatana watu wawili, hawatounda usuhuba watu wawili, hawatokuwa marafiki watu wawili, katu katu, illa kana, isipokuwa huwa ahabbahuma ila Allah, anayependekeza zaidi katika hao wawili kwa Mola subhanahu wa ta'ala au azza wa jalla, arfaquhuma au arfaqahuma bisahibihi, yule ambaye kwamba ni mpole zaidi kwa mwenzake. Marafiki wawili wamesuhubiana, yule ambaye kwamba Mola humpenda zaidi ni yule ambaye kwamba ni mpole zaidi kwa mwenzake, ni yule ambaye kwamba anaamiliana uzuri zaidi na mwenzake. Sharti za usuhuba, sharti za usuhuba Alhayu amekusanya akasema, ya kwanza al-itharu bilmali inda alhaja. Ithar ni kujitolea, yani kumwacha yeye apate ukose wewe.
Hiyo ndio inaitwa ithar. Wayuthiruna ala anfusihim, wale maansaru ni watu ambao kwamba wanazitweza nafsi zao, wanaziweka nyuma nafsi zao wakiwapatia wenzao, hata kama ni kwa itakuwa ni juu ya maslahi yake yeye. Mfano mimi nacho, yeye hana, rafiki yangu itabidi mimi ama nitoe kama ni hicho pekee yake ninacho. Mfano chakula nilokuwa nacho mimi ni hicho, sina chingine, rafiki yangu hana, nitampatia yeye, afadhali nianguke mimi, nife mimi, niumie mimi, apate yeye. Huyu ndo rafiki, al-ithar, anayejitolea kwa ajili ya rafiki yake. Sio mtu unkwenda wahitaji kitu kwake, anacho na zaidi, atakwambia sina. Hajui kujitolea kabisa, yeye ajua kupata tu kutoka kwake, hajui kujitolea. Yani aseme leo rafiki yangu acha nimtreat, leo rafiki yangu ana shida, mwacha akidhie haja zake, la. Kwa hivyo sharti za suhba ni kwamba wewe ukiwa unacho na mwenzako hana, hata kama hicho uliokuwa nacho ndicho hicho peke yake, jaribu kujitolea kwa ajili ya mwenzako upate sifa ya ithar, ya kujitolea. Ya pili, almubadara, kuwa mbio katika kucooperate ila taawun, katika kucooperate wa husn tafahum na good understanding na rafiki yako. Yani wewe uwe ni uko na hamu ya kuelewana na kusaidiana na rafiki yako, hata kama amefanya kitu mpe husnu dhanni, mdhanie wema, huenda ikawa ni hivi, wewe uko tayari kusameheana naye, kufahamiana naye. Huo ndo rafiki. Sharti ya tatu, kitmanu sir, rafiki ni wa kuficha siri, na siri haitoki zaidi ya watu wawili. Kitoka zaidi ya watu wawili ishakuwa si siri tena. Hivyo kitmanu sir, kuficha siri za ndugu yako, na yoyote kwamba atakayemfedhehesha ndugu yake Mola Subhanahu wa Ta'ala humfedhehesha. Hiyo sasa ni ya nne, ambayo kwamba ni satrul aib, kumstiri aibu zake, tofauti na kuficha siri. Amekuamini kitu fulani kwamba siri, usimweleze mtu, ni siri, usitoe. Kitu cha nne ni kwamba satrul aib, kustiri aibu za ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mkamilifu. Mimi nina aibu zangu, wewe una aibu zako. Tumesuhubiana, tukalala pamoja, tukatoka pamoja, tukasafiri pamoja, kila mmoja ana kasoro zake, tustiriane. Lakini wewe ukiwa unatoka na mimi, ukasafiri na mimi, ukafanya usuhuba na mimi, kisha ukaona upungufu wangu ukaanza kupakiza, utakuwa si rafiki. Sharti ya tano, husnul isghai inda alhadith, uzuri wa kusikiliza wakati rafiki yako anazungumza. Sharti ya sita, tarkul mumarati waljadali ma'ahu, kuacha kujadiliana naye kila saa. Mtu huchoka, leo umejadiliana mimi, kesho, kesho kutwa, mwisho nitakuchoka wewe. Tukikaa debate tu, tukikaa ushindani tu, la, si rafiki. Saba, tarkul muzah almufrit, kuacha mzaha wa kupita kiasi. Mzaha baina ya marafiki lipo, lakini kuna watu mizaha yao shekhe, yani hayavumiliki. Mzaha kupita kiasi katika mambo yanayofaa na yasofaa, katika wakati unaofaa na usofaa. Yani kwa sababu lazima uchunge wakati rafiki yako katika mood gani, katika hali gani ndio mfanye mzaha. Lakini wewe kila ukionekana mzaha tu, kila ukionekana mzaha, la. Nane, an yunadiyahu bi ahabbi al-asma ilayhi, amuite rafiki yake kwa jina analolipenda zaidi. Tisa, an yuthniya alayhi inda aqranihi wa yashkurahu inda sani'ihi khaira. Tisa ni kwamba sharti za usuhuba ni kwamba amsifu ndugu yake ama rafiki yake akiwa pamoja na watu marika zake, au atamsifu ndugu yake au rafiki yake yule, atamtaja kwa wema yani. Na atashukuru wema wake alomfanyia. Rafiki yako amkufanyia wema, mshukuru. Idha man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akiwafanyia nyinyi wema mlipeni, mshukuruni. Hamkuweza basi muombeeni, mwambie rafiki yako jazakallahu khairan. Usiseme rafiki yangu kawaida, ni haki yangu kwake. La, mshukuru. Ndio kujenga mahaba, ndio kujenga undugu, ndio kujenga urafiki huo. Mshukuru. An yadhubba anhu, awe atamdefend fi ghiyabihi, ikiwa hayuko katika kughibu kwake, in his absence. Idha ta'arrada, ikiwa amepata mtu ambaye kwamba amemwingilia katika sharafu yake, yani irdhi yake na dini yake. Sharaf, ird ni Heshima yake, yani mtu mkaa na watu wakawamzungumzia rafiki yako katika kuhusu heshima yake na dini yake, wakimtukana, wewe wajibu wako ni kumtetea rafiki yako. Lakini unketi nao hukumtetea rafiki yako, wewe si rafiki. Mkaa hata kama hukushiriki kumtukana rafiki yako, lakini kunyamaza kwako kumtusi tayari, kwamba wayakubali yale anayosema. 11, an yansahahu, amnasihi bilutfin, kwa uzuri, kwa upole, wa husni ibaratin, kwa mazungumzo mazuri. Nasihi ndugu yako, lakini kwa uzuri, kwa namna ya kuvutia, sio kwa ukali. An yafuwa an zallatihim, samehe, hakuna asokosea, samehe makosa yake, wala usio kila saa utamwambia wewe makosa fulani, wewe utamtia aibu na doa la. 13, an yad'u lahu, amuombee fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Na hii ndio muhimu zaidi. Una rafiki, una swahiba, una ndugu, muombee katika maisha yake ukiwa sasa, ukiwa kwenye sijida waswali, ukiwa peke yako, kwa sababu katika dua zinazokubaliwa haraka ni dua ya mtu kumwombea ndugu yake an dhahri alghaib, yani akiwa yule ndugu yake hayupo. Umefunga Ramadhani, kafika wakati wa iftari, muombee ndugu yako khair, muombee rafiki yako khair, lakini usije ukamwombea maneno yenye kuleta mushkili mbele ya sehemu. Chunga nafasi unayoomba na sehemu unayoomba, sababu kuna kisa cha yule mmoja siku afuturu ameletewa iftari na mke wake, akainua mikono, ya Rab, ndugu yangu yule fulani, rafiki yangu fulani hana mke, hajapata kuoa, ya Rab mpatie mke wa khair. Moja kwa moja ameona mwiko umemwangukia kwenye kichwa chake. Vipi? Mbona wamwombea rafiki yako kuoa? Sasa hutaki nimwombee kuoa, sitaoa mimi, aoa yeye. Ambaye kwani hujui kwamba yoyote anayemwombea rafiki yake, malaika unaokuwa na wewe pale humwombea na wewe pia. Sasa wataka malaika wakuombee na wewe pia upate mke. Kwa hivyo tunga, angalia wakati na sehemu unamwombea rafiki yako dua. Kwa hivyo mwombee rafiki yako, ukiinuka upata nafasi, ukiinuka usiku mwombee, ya Rabb, msuluhishe katika dini yake, mpatie hidayah, muongoze, mfungulie maisha yake, mpatie istiqama katika dini yake, wa hakadha. Sawa katika uhai wake, na akifariki muombe rehma, muombe maghfira, ya Rabb. Mswali umaliza, ya Rabb wasamehe marafiki zangu wote waliotangulia katika njia ya haki. 14 ni an yuhsina ila ahlihi wa aqaribihi, awe na muamala mzuri, awatreat vizuri jamaa za rafiki yako, ma relatives za rafiki yako, utakaa nao kwa uzuri, kwa sababu wewe waheshimu wale kwa heshima uliokuwa nayo kwa rafiki yako. An yukhaffifa anhu, 15 awe atamkhafifishia, fala yukallifahu shay'an min khususiyatihi, usio utamlazimisha mkalifisha kila saa kwa mambo ambayo kwamba zingine ni privacy, hataki kuzungumza, wewe unkawa insist, niambie, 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 amfanya nini brother? Hayo mambo yangu mimi, yani husu mimi na familia yangu, usinitiriri kila saa kuniuliza utake kuyajua kisha baadaye nisipokuambia unione mimi mbaya. La, mkhafifishie, usiulize kila kitu, usitake kujua kila kitu, hata kama nia yako ni njema, wataka kujua kumsaidia. Umeona hataki kujibu, hana raha na swali kama hilo, vuka. Na hii ni moja katika wanafunzi wanaofuatilia waliwahi kuniuliza kwamba rafiki yangu amefanya kitu fulani, nikimuuliza ukasirika, unijibu vibaya. Umeona hataki swali kama hilo, mkhafifishie, usiwe utainsist kumuuliza kila saa, hata kama wewe wauliza kwa nia njema. An yakuna sadiqan fi suhbatihi fi sirrihi wa alaniyatihi. 16 awe mkweli katika kumsuhubiana kwake na rafiki yake katika hali ya siri, yani akiwa yani awe mkweli kwa katika usuhuba wake akiwa peke yake au akiwa na watu. Yani sio wewe ukiwa na peke yako waanza kumsengenya, waanza kumsema vibaya, wewe si mkweli katika usuhuba wako na yeye. La, kama vile unapokuwa katika alania, katika uwazi mbele za watu unaidhihirisha kwamba rafiki yako, kadhalika katika moyo wako ukiwa peke yako pia uwe ni mkweli katika usuhuba wako. 17 an yabda'ahu bisalam, aanze yeye kutoa salamu pindi anapomuona rafiki yake. Mtume ashatuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba yule anayeanza salamu ndio anayepata ujra na thawabu zaidi. Wa an yuwasi'a lahu fil majlis, ampanulie, amkundulie katika sehemu ya kukaa, yani ampe nafasi rafiki yake ajikae alipokaa.
Kama hakuna sehemu nyingine, muondokee rafiki yako, mpishe yeye akae. Ndio usuhuba, kujitolea. Wa an yuwaddi'ahu, amwage inda qiyamihi, anapoinuka kuondoka rafiki yake, inuka mwage, pe heshima, shukuru kwamba amekuja kutembelea. 18, alla ya'tarida ala kalamihi, asimpinge katika mazungumzo yake. Sio kila saa wewe unakaa na rafiki yako wewe ni against, ni opposition, kila saa wewe wapinga maneno yake, itakuwa hakuna tena urafiki. Mimi na wewe tupatana kwa lipi? 19, an yuamilahu bima yuhibbu li nafsihi an yuamala bihi. Na hii ni qaida, chukua katika maisha yako yote, sawa kwa rafiki yako, sawa kwa si kwa rafiki yako. Treat people the way you love them to treat you. Kana watu, amiliana na watu kama vile unavyopenda watu amiliana na wewe. Wapenda watu wakuheshimu, heshimu watu, utapata kuheshimiwa. Wapenda watu wakupende, penda watu, utapata kupendwa. Wapenda watu wakuone, wakukirimu, kirimu watu, watakukirimu. Wa hakadha. Treat people as you would like them to treat you. Amiliana na watu kama wanavyotaka wao wawe wenye kuamiliana na wewe. Hayo ametaja hizi 19, nikiongeza moja ya muhimu katika usuhuba ni ile ambayo Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Hakuna kitu muhimu katika usuhuba kama kupeana zawadi, hata kama kitu kidogo, lakini ile kufikiria kumletea zawadi inatosheleza kwake yeye, hata kama zawadi yenyewe ni kitu kidogo. Lakini ukuja na kitu kama rafiki yangu zawadi yako, hata kama kitu hakina thamani, lakini kule kufikiria kwamba na rafiki mimi astahiki zawadi, hata kama siwezi kumpa zawadi kubwa, lakini na rafiki kinampelekea zawadi, yeye ana appreciate hiyo thinking yako kwake yeye. Toaneni zawadi, peaneni zawadi, mutapendana. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika usuhuba, atupatie marafiki wa kheri, atuepushie marafiki wa shari, atuepushe na kila la shari katika maisha yetu, atubarikie na kila la kheri katika maisha yetu, atujalie ni wenye kusaraundiwa na watu wema, atuepushe na watu wabaya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna faya'malun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والعفو منكم.